Akasema hapana, sijawahi kuona nyoka inayofanana hivi. Nyoka ina maandishi meupe, maandishi yameandikwa Y, kuna maandishi mengine yalikuwa hayasomeki. Kajiuliza hivi ni nyoka. Naitwa Leanita Samuel wa Bugarama. Ilikuwa ni siku wiki iliyoisha, nilikuwepo nyumbani usiku muda wa saa 2, nipo nyumbani tu nimekaa ndani, nikaona tu ngoja tu nitoke nje, nikaenda sebuleni kule mbele uwanjani. Nilipofika uwanjani nikaji nimekuja kutafuta nini? Baadaye nikasema hapana, ngoja tu nitafute na nili boksi, watoto walikuwa wanaichezea. Kwa natafuta boksi, nikapita pale mbele tumemwaga mchanga. Pale kwenye mchanga nikapita tu vizuri, sikuona kitu chochote. Mwisho wake nikageuka. Nilivyogeuka nakuja kuangalia nakuta ni nyoka. Nyoka mweusi. Nikajiuliza hivi ni nini? Nilikuwa na simu. Nikaangalia nikaona tu nyoka inataka kukimbia. Nikaona tu hapana, ngoja nikimbie. Nikasema Yesu. Nikakimbia nikatafuta kimti. Nilivyotafuta mti nikachukua ule mti nikapiga nyoka. Nilivyopiga nyoka mikono ikatetemeka, nikajiuliza hivi kuna nini? Hii ni nyoka kweli ninayopiga, lakini napiga kitu kivile kama kina rangi nyeupe nyeupe. Baadaye ikageuka ikawa na majitu meupe meupe, nikajiuliza hivi ni nini? Baadaye mtoto akaja. Alivyokuja nikamwambia ukimbie, hii ni nyoka gani nayopiga hii inafananaje? Mwisho wake mtoto akawa ameniangalia, akamwambia ukimbia. Baadaye mtoto akakimbia. Ile nyoka napiga inakuja inanisogelea. Napiga nyoka inakuja inanisogelea. Mwisho wake nikaipiga ikafariki hapo hapo. Kaja kuiangalia, nikakuta vile kama ina maandishi. Maandishi yameandikwa Y, kuna maandishi mengine yalikuwa hayasomeki. Nikajiuliza hivi ni nyoka gani? Nikakimbia tu kwa nanili kwa mke wa shemeji yangu nikamuita, nikamwambia hivi nyoka hii ulishagaiona? Akasema hapana, sijawahi kuona nyoka inayofanana hivi. Nyoka ina maandishi meupe. Nikajiuliza hivi ni nyoka gani? Mwisho wake nikamfuata mume wangu. Alivyokuja nikaangalia nyoka, kila mtu alivyokuwa anaangalia, alikuwa amefika pale anasema hivi nyoka hii sijawahi kuionaga, hii ni nyoka gani? Tukajiuliza, tulivyojiuliza, mwisho wake nikasema tu ngoja nipigie baba. Nilipompigia baba akanipa maelekezo. Mpaka sasa hivi niko hapa. Waumini, muwe na moyo wa imani. Muwe na moyo wa imani. Ningekuwa sina imani nisingepiga ile nyoka. Lakini kwa ajili ya moyo wa imani kasema Mungu wa Buberwa atanijalia na iwe nyoka kilichokutuma kwangu nitakuja kukurudisha. Kesho yake akaja linanilii ine nilimdudu tu likaja pale kwenye mti. Hivyo kuja kwenye mti nikajiuliza, kwani na wewe tena umerudi, umekuja kuangalia nyoka tena, nyoka nimemweka sehemu gani? Nikajiuliza hivi wewe ni mdudu gani sasa tena nipigia kelele kwangu? Hamna tu, narudi. Nikatafuta yale maji pale, nituambia maji ya mtoni. Hivi aleta maji ya mtoni, nikakifuata pale pale kwenye mti wa nanili wa mawese. Nilipofika kwenye mti wa mawese nikaona ni mdudu linakimbia, ninaondoka. Mpaka hapo Mungu kwa kweli ananisaidia.
Mdudu unaitwaje huo kwa Kiaya?
Ilikuwa ni bundi. Sasa nilikuwa nimesahau.
Ah, ni bundi. Ah, uliona bundi.
Amina, amina.
Ah, kumbe uliona bundi. Ah, vizuri. Amina. Kwa moyo wa imani akampiga nyoka mpaka akafariki. Bwana asifiwe.
Amina.
Napendeza sana. Uliwahi kuona nyoka wenye maandishi?
Bwana.
Anapatikana Bugarama, ameshafariki.
Amina.
Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amina.